Ninakusalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na nimekuja kukuletea maneno ya uzima, na kabla ya jambo lolote tuombe. Sante Yesu utupae chakula cha kiroho, na kushukuru kwa ajili ya wakati mwingine ulioachilia kwetu. Semezana nasi e Bwana, ili utukufu wako ukaonekane. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba tukiamini, amen. Ninakuletea ujumbe usemao omba lolote kwa Bwana akutendee. Omba lolote kwa Bwana akutendee. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 7 mpaka ule wa 15, Biblia inasema, ingawa nitasoma mistari michache hapo. Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani. Eliya akalitoa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji yakagawanyika huku na huku, na hao wawili wakavuka pakavu. Hata ikawa walipokwisha kuvuka, Eliya akamwambia Elisha, omba kwangu lolote utakalo nikutendee kabla sijaondolewa kwako. Elisha akasema, na kuomba sehemu maradufu ya roho yako na iwe juu yangu. Akasema, umeomba neno gumu, lakini ukiniona nitakapoondolewa kwako utalipata, la hukuniona ulipati. Ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Mwisho wa kunukuu. Pendwa unayenisikiliza hivi sasa, somo letu ni omba lolote utakalo, omba lolote kwa Bwana akutendee. Eneo tulilolisoma ni kisa, ninaongelea kisa cha Eliya na Elisha. Ni dakika za mwisho kabisa za Elisha kuishi katika dunia hii, za Eliya kuishi katika dunia hii. Na tunaona Elisha alikuwa ni mtu wa karibu na alikuwa ni mtumishi wa Eliya. Elisha huyu amepokea vazi kutoka kwa Eliya mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa ni vazi la wito, na mara ya pili ndilo hili vazi ambalo alilipokea katika dakika za mwisho kabisa za uhai wa Eliya. Na Eliya huyu ameandika mistari miwili katika Biblia. Anatajwa mara 66 katika Biblia. Pia anafananishwa na Yohana Mbatizaji kwa sababu kuna vitu 14 aliyovifanya Eliya hata Yohana alivifanya. Eliya maana yake Bwana ni Mungu wangu. Jina Eliya maana yake Bwana ni Mungu wangu. Kumbuka ujumbe wetu unasema omba lolote kwa Bwana akutendee. Sasa jozi za ng'ombe maana yake ni ng'ombe wawili wawili. Gilgali maana yake ni mwanzo mpya, mahali ambapo mapinduzi yalipofanyika. Beteli ni maili 15 kutoka Gilgali, na Yeriko ilikuwa maili. Beteli ni maili 15 kutoka Gilgali. Biblia inataja mara 33 mji wa Yeriko ambao ulikuwa maili 15 kutoka magharibi ya Beteli. Biblia inataja mara tatu muujiza wa maji kutii. Mara ya kwanza ilikuwa ni katika bahari ya Shamu, Israeli wakivuka. Mara ya pili ni mto wa Yordani, na mara ya tatu mto wa Yordani tena. Eliya akamwambia Elisha, omba utakalo ili nikupe. Nyakati zilipokuwa zinasonga, Biblia inaniambia Eliya alimwambia Elisha, baki hapa niende Beteli nikamtumikie Mungu wangu, kuna jambo la kwenda kufanya huko. Elisha akamwambia Eliya, la hasha, kama roho yako ishivyo sitakuacha. Wakasogea Gilgali. Walipofika hapo napo, walipofika katika hilo eneo ambalo Elisha alisema hatamwacha Eliya, wakakutana na wana wa manabii. Na walipokutana na wana wa manabii Wakamwambia Elisha, je, unajua kama bwana wako anaondolewa? Elisha akawaambia, ninajua, nyamazeni. Wakasogea katika eneo lingine. Walipofika pale, kabla hawajaenda, Eliya akamwambia Elisha kwa mara nyingine kwamba baki hapa, maana nina mahali ninapotaka kwenda. Elisha akamwambia Eliya, kama yako iishivyo sitakuacha. Kwa hiyo akaenda na Eliya tena. Walipofika hapo napo, wana wa manabii wakamwita Elisha wakamwambia, unajua kama bwana wako anaenda kuondolewa kwako? Elisha akasema, ninajua, nyamazeni. Lakini Biblia inaniambia baada ya Eliya kuona kwamba Elisha amembana sana, no way out, wakaendelea naye, wakaenda wakafika katika mto wa Yordani. Walipofika pale, Eliya akachukua vazi lake akalipiga juu ya maji, maji yakagawanyika, wakavuka. Walipovuka, Eliya akamwambia Elisha, omba lolote utakalo ili nikupe. Kumbuka ujumbe wetu unasema omba lolote kwa Bwana akutendee. Eliya anamwambia Elisha, omba lolote ili nikupe. Elisha akamwambia, ninaomba sehemu ya roho yako maradufu. Baadhi ya wanatheolojia wanasema kwamba Elisha alikuwa anaomba kiwango cha utendaji kazi maradufu ya vile alivyokuwa.